Sasa kocha wa timu ya Pamba Jiji Felix Minziro Baba Isaya, baada ya ushindi michezo miwili mfululizo kupata pointi 6 katika michezo iliyopita, kikosi chako umekiandaa namna gani kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Coastal Union kuhakikisha kwamba unapata matokeo pia?
Shukrani sana. Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko vizuri, tumefanya maandalizi mazuri, tuko tayari kwa mchezo. Kama unafahamu kwamba mchezo wa kesho mechi moja ambayo itakuwa nzuri, ni mechi ambayo itakuwa ngumu, lakini yote kwa yote tumejipanga kuhakikisha kwamba tutapata matokeo mazuri.
Okay, maswali kwa kocha wa Pamba Jiji.
Sawa coach, mmetoka kucheza mechi mbili ngumu na mmepata matokeo ya ushindi, lakini toka mpate ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Fountain, mna mechi saba, kila mechi mnafunga goli moja au chini ya hapo, na kila mechi ambayo mnaruhusu goli pia imekuwa ngumu kwa maana kwamba muibuki na ushindi. Eneo hili la ushambuliaji umeshughulika nalo kwa kiwango gani kuelekea kwenye mchezo wa siku ya kesho?
Kwanza kikubwa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nadhani tumechama ulivyosema, tumekuwa nadhani ligi sio rahisi, ligi ni ngumu na kila timu imejipanga, lakini ukiangalia matokeo ambayo ni kwamba tunamshukuru Mungu kwamba karibu hizi mechi mbili za mwisho kila mechi imepata goli. So ni jambo zuri kwa sababu unapotengeneza nafasi mbili tatu ukapata nafasi moja, bado timu imefanya vizuri na bado inaendelea kutengeneza nafasi nyingi, lakini kikubwa ni kwamba sio kufanya upande wa ushambuliaji pekee tu, tunafanya idara zote, tunafanya kazi idara zote kuhakikisha kwamba huko nyuma kwenye defense haturuhusu goli, pia na kwenye attacking tunapata goli. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nawapongeza vijana wangu hadi sasa.
Yeah. Swali lingine?
Coach, Wanapamba wana matumaini makubwa na timu yao na wametoka kushinda mchezo dhidi ya Azam. Tutegemee ushindi kwenye mechi dhidi ya Coast kesho?
Kama nilivyosema, hivi sasa ni lala salama, kila mechi ni ngumu, hakuna mechi nyepesi wala hakuna mechi rahisi. Kubwa ni kwamba jinsi gani unapokuwa umejipanga basi unapata matokeo mazuri, lakini kikubwa kama nilivyosema, Pamba bado hatujawa sehemu salama, bado tuko chini, tunapambana kuelekea kwenye nafasi za juu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wananchi wetu watuombee dua, vijana mke salama kesho, basi tukapambane uwanjani.
Swali la mwisho.
Sawa coach, tumeshuhudia mara kadhaa timu zinazocheza na zile timu kubwa kwenye ligi yetu kwa maana Simba, Yanga na Azam. Mechi inayofuata inakuwa ngumu, pengine kutokana na fatigue na energy inatumika kubwa sana. Quality ya wachezaji wa timu hizi inafanya wapinzani watumie energy kubwa sana. Timu yako ikoje katika eneo hilo la wachezaji? Fatigue ipo, kuna injury yoyote kutokana na mechi iliyopita ambayo mlifanya kazi kubwa sana kupata alama tatu ngumu dhidi ya Azam?
Fatigue ipo tu, hata tumeza Dodoma, nadhani tumeza Dodoma away, vijana tukasafiri tukaja tena Mwanza kukutana na mechi ngumu. Kwa hiyo fatigue lazima iwepo, lakini yoyote, kwa sababu kuna wengine wako injury kama unavyosema, wengine wako pengine fatigue imekuwa kubwa, tunawapumzisha, tunaingiza wengine. Kwa hiyo same hata kesho pengine ya kwa hivyo mchezaji ambaye atakuwa haipo katika hali nzuri, basi mwingine anachukua nafasi. Kama nilivyokuambia hivi sasa, uzuri wa kwamba Pamba Jiji dirisha dogo limetusaidia kwa sababu tumeongeza wachezaji ambao nadhani wameleta ushindani kwenye timu. Wameleta ushindani kwa maana kwamba kila nafasi na wachezaji wawili mpaka watatu. Kwa hiyo nadhani hata fatigue ikiwepo basi nampumzisha ambaye alichoka, tunaingiza mwingine.
Okay, asante sana kocha Fred Felix Minziro kueleza mipango ya timu ya Pamba Jiji kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Coastal Union.